Nimefika kwake Yesu na rohoni mwangu sasa jua lake la neema linang'aa kila siku, roho yangu inaimba, nimefunguliwa kweli, nimekaribia Yesu, ninaimba kwa furaha, roho yangu inaimba, nimefunguliwa kweli, nimekaribia Yesu, ninaimba kwa furaha, pepo za neema yake zinavuma ndani yangu, na mawimbi ya wokovu yananijalia sasa, roho yangu inaimba, nimefunguliwa kweli, nimekaribia Yesu weo, inaimba kwa furaha, roho yangu inaimba, nimefunguliwa kweli, nimekaribia karibia Baba yo, kwa furaha, roho yangu inaimba, nimefunguliwa kweli, nimekaribia Baba yo, inaimba kwa sasa Bwana Yesu Kristo amefanya kao kwangu, nimepewa mfariji, Roho wa ahadi yake. Siku Roho afikapo, mtajua kwa hakika kwamba ninakaa kwenu, ndivyo Yesu alisema. Roho yangu inaimba, nimefunguliwa kweli, nimekaribia Yesu, ninaimba kwa furaha. Kweli amefika kwetu, sasa yumo ndani yetu. Jitoe kwake Mungu, aioshe roho yangu. Roho yangu inaimba, nimefunguliwa kweli, nimekaribia, karibia, ninaimba kwa furaha. Roho yangu inaimba, nimefunguliwa kweli, nimekaribia Yesu, ninaimba kwa furaha. Yesu atakapokuja katika utakatifu, nitafananishwa naye, nitamshukuru sana, nitakuwa nyimbo nyingi nitapoingia mbinguni, na milele tutaimba na kusifu Mungu wetu. Roho yangu inaimba, imefunguliwa kweli, imekaribia Yesu, inaimba kwa furaha.
Mwaka wa 1440 na Maria Mwachisirika pamoja na Mwilare Lubala. Kwa mwalimu kwa Atene, na nyuma ya kuwa mwalimu pale pale akakuwa sekretari wa ile ile masomo, lakini hakukawia ndani ya enseignement sababu alikuya, walimualika, walimuita, walifanya examen, akaweza kisha kwenda kuwa contrôleur mu Finance, service ya finance ku bureau kubwa hapa kwa Sud Kivu. Na nyuma ya kazi pale kwa finance ni pale alijilancer sasa mu entrepreneuriat, vile tulisikia alifanya ma formation, na hapa kwa manyumba mingi ambazo alijenga ya Mobutu. Kwa ngambo ya jamaa Bamanya Bamwilali, yeye ni akiwa bwana wa mama Nsimire Mwamugenga Efrazi, na kwa maisha yao au kwa maisha yake alizala watoto kenda, binti sita na wagarson tatu. Anakuwa na wajukuu 14 na wajukuluza 18 kwa jumla.
Kama nipitaka maire de la ville, ni yeye aliinfluence ba autorité. Niko na mtoto wangu ule mtu atatumikia nchi. Bakanitia maire de la ville ajua wakati ya mshomeko hapo. Ya pili akasema nono, usiachie pale. Inafaa kuwe député. Mimi nasema sina franka, sina namuna, si hapana, utakuwa yeye. Akanifaciliter na hivi nikuwa député provincial. Ndio nasikia kwangu iko parmi vitu vya mingi anifanzie. Na akanipa mwanamke, siwezi sahau hivi. Ni ushuhuda wangu hivi. Nawaza hakuna bongo ni mzima. Bo, asante sana. Mungu ampokee katika ufalme wa Mungu.
Alikuwa anapokea kila mtu na saa mnasumulia, anasema vizuri, anafanya mizaa na anasema mambo ya kweli ya kujenga. Kwa sababu tulikuwa rafiki sana yeye na mimi. Hata mbele ni safiri kule nilikwenda safari miezi 4 nilibakia kule. Wakati nilirudia niliweza kuonana tena naye. Na mbele niende nilimwambia kama nitasafiri. Nilifikaka hapa juu nikapanda kule, lakini hakuwa na.
Na unasikia da uko na ile huba ya kumuona saa zote kwa. Na ile yote ilikuwa hali ya kunifurahisha binafsi na ilifale mtu aiseme. Na alikuwa mwenye kupenda Mungu. Juu nakumbuka kwa hii siku za mwisho nilikuwa napita turi ya kwanza, meturi ya mwisho nikakuta iko mpaka na Biblia kukitanda ya kwake. Nikakuta iko na radio pembeni. Donc c'est pour dire que au-delà ya ile tunasema, na alitumainia Mungu, aliwa kama Mungu ndio mweza yote, ijapokuwa matunzo tunafanya bila Mungu hakuna kitu. Mais aussi en fait, mtanihurumia, nilifurahi kwa hali nilikuta ya watoto wa moja wa moja mujamaa, si wafamie wote. Na kama sikusema vile itakuwa labda ni ingratitude. Siwezi kusema kama mzee alikosa dawa. Tous les produits qu'on demandait, en tout cas kulikuwa watu walikuwa wanajitahidi, na waza ni dada mama Jemi. Ndio walikuwa namwambia, sikuwa namfamia. Na nasema mabei ya madawa unasukuma, anasukuma directement makuta, anasukuma directement makuta. Mais je me disais anatosha hiyo pesa wapi à tout moment? Même si watu wananyanganyiwa, mais alifanya kazi huyo dada, na kusipoisema vraiment au kusipoireconnaître haiwezi kuwa mzuri. Mpaka hata kumwisho nikakuta kuko madawa tuko tunaleta na kwa nyingine madawa natuma alimentation kama supplémentaire kwa.
Ile ushuhuda kwa Muyomba, sijue Muyomba sisi tunasema hakukufa, lakini anapumzika. Kila tukio ni takatifu. Mwenye hana shukurani mu maisha kweli vraiment sio kanaweza pita hata mbinguni. Shie kupitia mama yetu Benita, nawaza nilikuwa ningali mtoto mdogo sana. Mama aliwezaka kugonjwa ya sana na ya miaka, na ugonjwa haikukuwa ya kwenda kwa paracetamol wala hivi anarudia, pana, ilikuwa ikilomba pesa. Muyomba kama vile kaka yake na mama yetu hapa, mama yangu maana nizala, aliweza kushughulika na akafanya yote wezapo. Meme hata bazungu hata hospitali gani aliweza kujitahidi vraiment kuhusu dada yake, ile angalie gisi maisha inaweza kwenda.
Hii siku anatoka mwili niliweza kuwa disponible. Sama singekuwa hata disponible. Sama ningesikia tu aisha kufa wanamzika na sijui hata kama vile ndaka namna gani. Lakini kitu yenye naweza sema, Fuate mfano yenye jinsi alituachia na kwenye naenda Mungu ampokee vizuri.
Bon, mie sikupitisha wakati ya mingi sana na grand-père, mais saa nilikuwaka nafika kwake, alikuwaka ananidekesha sana, alikuwa toujours ananiita Chivuruga vike nilikuwa nabebesha vitu vyake. Bon, mkucheza naye kabisa sana, nilikuwa nafaa wakati niko kwake, nasikia furaha kabisa ya tate kunibeba kumugongo, balinawishe vile vyote ngani ile masouvenir mkichwa wangu. Alors, il se repose et qu'il puisse vraiment se reposer un peu.
Nini babatizibwa lweshinayo lusiku luguma munsiku 20 munsiku 3 gw'omwezi gwa ndatu gw'omwaka 54 hene obubatizo bwage n'obwani tugweze emyaka 41. Twabeze lweshinaye Gasangi eyo myaka yoshi twalongolaga twenaye ndabyo byosho lusiku luguma twalongwile.
Siyaisahau hata siku moja, ni yenyewe inanibakia mkichwa siku zote. Na ndugu yetu ambaye anasoma misa ni mmoja wa wachungaji wa kanisa la Kianglikana. Kama vile wengi wanajua, ninasimamia wachungaji 9 na mimi ni wa 10. Niko na parokia 7 zenye nasimamia. Ndio mwenzetu alikuwa kuniepole. Jana balikuwa wachungaji naweza 3 4, na leo ni yeye anaongoza paroisse, iko msaidizi wangu paroisse ya Bagira, na mwenyewe alikuwa anatuongoza.
Makelele wakutoka hapa waingie munyumba, pitia basi munyumba. Makelele wengine wapitia hata munyumba juu ya kutafutana mzuri hata munyumba. Wakutoka huko waingie munyumba. Hapana kuangalia kule nyuma, hapana kuyo huko.
Nani, acha ku utapata nani tangia mu mera utapata yote. Kala halo nagende. Kala halo nagende. Kala hala.
Papa ulikuwa na maentreprise za mingi, tutaendelea, tutatumika mpaka mwisho. Papa, tutaheshimisha jina yako. Papa, kwenye unaenda usijali, tutaheshimisha jina yako. Jina yako haitapotea kama Bukavu. Papa, tutakuheshimisha mpaka mwisho.
Ay, mbona nilikuwa nishakosa depuis mercredi.
Aho, asia. Wale bazee.
Hapana, haitashuka.
Mamukengera. Tegere oyo. Na ukwenda machi nafasi zaidi. Makelele hii. Usikoa kuangushana. Usikoa kuangushana.
Toi, tu viens chanter, mais je n'ai jamais, suis jamais passé par là.
Sawa, twende.
Huku mbele. Wewe
Wende kule.
Wengine ingia.
Yatembeayo baharini, lanitolea tumaini ya kwamba nitatiwa nguvu na niwe hodari tena kwa pendo kubwa la Mwokozi. Haleluya, haleluya, ni pendo kubwa.
Andika hivi: heri wafu wanaokufa katika Bwana tangu sasa. Ndiyo kweli, Roho anasema, nao watapumzika kisha kazi zao ngumu. Basi
Acha shushe utakinzesha unapita
Wewe shuka sasa. Wewe shuka wa chini.
Wa chini wa shuka. Sawa, na wewe rudia nyuma sasa.
Linalotoka moyo wangu. E Mungu wangu, nakuomba nijaze.
Panga sawa.
Papa, ninasema asante kwa yote. Uliniita kuniambia kama nikiwe nikusindikize. Antuka siku yako ilifikia mwisho na Mungu alikupenda zaidi. Tutasema kama haukufe me unaenda pumzika, njo uende salama. Hatukukuchukia, me tulikupenda sana. Njo ile tunasema asanti kwa yote. Ulitupatia, ulisema kama tukuwe na upendo na tupendane. Unakatala tukuwe na dialogue saa yote. Ndio tunasema asanti baba, uende salama.
Kwa ufalme, uwezo na utukufu milele. Haleluya, Kristo.
Sawa. Mwenye kwako asiprofite juu ya wengine.
Yote kutuikalisha mwai magumu tuko amo, mubarikiwe. Hakuna vya mingi vya kusema, wazo wa pasteri walisema vyote. Muendelee na hii upendo, na hiyo batoto wanabakia wayatima, mwenjo mtakuwa ba conseiller ba batoto, msibaachilie, muendelee upendo sa vile mlikuwa na upendo kwenye baba yetu. Na tutasema mingi mingi, tunajua mnachoka sana, ni ile kuwapigia asante ni ya lazima zaidi. Watoto nao basikie, unaona hapa wote dunia nzima ni barafiki yetu, na mimi msikose kuwapenda sa vile Bamwila alikuwa anawapenda. Hapa tutakuwa na kinywaji kidogo, tutaichangia kama kuko kiazi vile vile tutaichangia, ni sawa.
Huko natoka hivi mpaka hivi. Usiwe unaruka pana. Jambo.
Leo ishi mlikuwa wapenda Bamwila, chini alikuwa anawapenda, muendelee kupendana tu vile vile, muwe ba conseiller babo, ni anapata kakitu.
Na wajia anaweza kuwa napita tu.
Batia pale pombe, aulize matakunywa pombe. Pombe iko pale akina na uliza.
Ulie usimame umwe ule. Pale ni wepe. Pale sasa ni wepe.